Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho za marehemu kwa rehema ya Mungu zipumzike kwa amani. Uturumie Bwana.
Bwana wangu alikufa mtini nipate wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana wangu Yesu alikufa mtini nipate Wakampiga wakisema,
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Karibu na msalaba wa Yesu walikuwa wakisimama mama yake, dada wa mama yake, Maria wa Klopa na Maria Magdalena. Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempendelea anasimama karibu yake, akamwambia mama yake, "E mwanamke, huyu ndiye mwana wako." Halafu akamwambia mfuasi, "Huyu ndiye mama yako." Na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Kisha Yesu akijua kama yote yamekwisha kutimia, ili andiko litimie kabisa, akasema, "Naona kiu." Yesu alipokwisha kupokea siki akasema, "Yametimia." Akainamisha kichwa, akatoa roho.
Yesu akalia kwa sauti kuu.
Baba, mikononi mwako naiweka roho.
Ee Yesu, ulitaka Mama Maria asharikie mateso yako akisimama chini ya msalaba wako, na mbele ya kufa ulimtoa awe mama yetu sisi wote, ili ashughulike nasi kwa mapendo ya mama. Tunakuomba utupatie sisi kusharikia mateso yako pamoja naye, na kwa msaada wa maombezi yake tuongeze kazi yako ya ukombozi, tukifanya kazi ya kitume kati ya watu wenzetu, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, roho za marehemu kwa huruma ya Mungu zipumzike kwa amani. Utuhurumie Bwana.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Tunakuabudu na tunakusifu Yesu Kristo.
Kwa sababu umekomboa dunia kwa msalaba wako mtakatifu.
Akaja pia Nikodemu, yule aliyemjia Yesu usiku kwanza, akaleta mchanganyo wa manemane na udi. Wakatwaa mwili wake Yesu, wakaufunga kitambaa pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya kuzika kwao Wayahudi. Pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya, wala hata mtu hajatiwa humo bado. Humo basi wakamweka Yesu.
Ee Yesu, ulisema mbegu ya ngano inayoanguka katika udongo isipokufa inakaa peke yake tu, lakini ikifa inazaa matunda mengi. Tunakuomba utufanyizie tuwe tayari kujitoa kabisa kwa ajili yako na kutumikia mpaka kufa katika watu wenzetu. Unaishi na kutawala milele na milele. Sala ya kusadiki.
Muumba wa mbingu na dunia, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyepata mwili kwa tendo la Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimuni, akafufuka katika wafu kisha siku tatu, akapaa mbinguni, anapokaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, ndipo atarudi kuamua wazima na wafu. Namsadikia Roho Mtakatifu, Eklesia Katolika takatifu, shirika la watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele.
Utuhurumie Bwana. Roho za marehemu.
Tunakusifu Yesu Kristo.
Kama tumekufa pamoja na Kristo, tuamini hafi tena. Mauti haina uwezo juu yake tena. Nanyi vile vile mjiangalie kwamba mmekwisha kuifia dhambi na sasa mnaishi kwa ajili ya Mungu katika Kristo Yesu.
Ee Yesu, baraka yako.
Tuombe. Ee Mungu, kwa mateso ya Kristo mwanao Bwana wetu, umetuondolea mauti tuliyorithi sisi binadamu wote kwa dhambi ya kale. Utujalie sisi tuliozaliwa na hali ya kibinadamu kwa maumbile, vivyo hivyo tuzaliwe na hali ya kimungu kwa kutakaswa na neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kwanza. Mtumishi wa Bwana atawakomboa wanadamu wote kutoka dhambi zao kwa njia ya mateso makali. Utabiri huu umetimia kikamilifu katika Yesu, mtu wa mateso makali aliyejitwika dhambi na taabu zote za wanadamu. Ni somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi sura ya 53 aya ya 12.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wingi walivyokustajabia, uso wake uliokuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu, ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi. Wafalme watafumbua vinywa vyao Maana mambo wasiyoyaambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu ameigeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mawazo ya taabu ya nafsi yake na kudhihirika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja nao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Ndilo neno la Bwana.
Somo la pili. Tumwaminie Yesu Kristu, Padre wetu mkuu aliyeonja na kuvumilia taabu na mateso mengi kama sisi. Kwa kuwa anafahamu taabu na matatizo yetu, yupo daima tayari kutuombea kwa Baba. Ni somo katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi aya ya 16, tena sura ya 5 aya ya 7 hadi aya ya 9.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Ndilo neno la Bwana. Somo la Injili. Historia ya mateso ya Bwana. Ni Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi sura ya 19 aya ya kwanza hadi aya ya 42. Tusimame wote.
Kwa ajili yetu Kristo alikuwa mtii mpaka kufa, mpaka kufa.
Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni. Palikuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia,
Ni nani mnayemtafuta?
Wao wakamjibu,
Ni Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia,
Ni mimi.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mnatafuta nani?
Wakasema,
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu,
Nimekwisha kuwaambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Ili litimizwe lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro,
Rudishe upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Wakamfuata Yesu Petro na wanafunzi wengine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa mngoja mlango akamwambia Petro,
Wewe nawe je, u mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu?
Naye akasema, Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi.
Si mimi.
Wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwapo pamoja nao anakota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakusanyikapo Wayahudi wote. Wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyoyanena.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema,
Wamjibu hivi kuhani mkuu?
Yesu akamjibu,
Kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, Wanipigia nini?
Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia,
Wewe nawe, je, hu mwanafunzi wake mmojawapo?
naye akakana tena akasema, mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema.
Si mimi. Je, mimi simekuona wewe bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ilikuwa alfajiri, lakini wao hawakuingia ndani ya ile Praitorio wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema.
Ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia.
Kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako.
Basi Pilato akawaambia.
Haya, mtweni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Wayahudi wakamwambia,
Sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu.
ili litimie lile neno lake Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya ile Praitorio, akamwita Yesu akamwambia.
Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamjibu.
Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu?
Pilato akajibu.
Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Basi Pilato akamwambia.
Wewe ufalme basi?
Yesu akajibu.
Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Pilato akamwambia.
Kweli ni nini?
Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia.
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtumwa mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Basi wakapiga kelele tena kusema,
Si huyu bali Baraba.
naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakamsokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau, wakawa wakimwendea wakisema,
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia.
Mtu huyu mnamleta mje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake.
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia.
Tazama mtu huyu.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema.
Msulibishe, msulibishe!
Pilato akawaambia.
Mtwaeni ninyi basi mkamsulibishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Wayahudi wakamjibu.
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya ile praitorio akamwambia Yesu.
Umetokapi?
Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia,
Husemi neno? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kufungua na mimi nina mamlaka ya kusulubisha?
Yesu akamjibu,
Wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema,
Ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari.
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabata. Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Wayahudi,
Tazama mfalme wenu.
Basi wale wakapiga kelele,
Mwondoshe, mwondoshe, msulubishe.
Pilato akawaambia,
Je, nimsulubishe mfalme wenu?
Wakuu wa makuhani wakamjibu,
Sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato,
Usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Pilato akajibu,
Niliyoandika nimeandika.
Na askari walipomsulubisha Yesu, waliyatwaa mavazi yake wakafanya mafungo mane, kwa kila askari fungo lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia toka juu. Basi wakaambiana,
Tusipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani,
ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu alikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake,
Mama, tazama mwanao.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi,
Tazama mama yako.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema,
Naona kiu.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema,
Imekwisha.
Akainamisha kichwa, akaisalimu roho yake. Wakristo wote tupige magoti.
Tusimame. Tuketi. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu yule wa kwanza na yule wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa amesema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na uudi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yoyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Alishikwa kwa nguvu na kuhukumiwa.
Enyi ndugu, tuliombee kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kuliunganisha na kulilinda popote duniani. Nasi tulio hai atujalie maisha ya amani na usalama. Tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi. Tuombe. Tupige magoti.
Mungu Mwenyezi wa milele, uliwafumbulia mataifa yote utukufu wako katika Kristo. Uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako, ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya Papa. Tumuombe pia Baba Mtakatifu wetu Francisco, ili Mungu Bwana wetu aliyemteua kuwa askofu amlinde, akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kulitawala taifa takatifu la Mungu. Tuombe, tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, vitu vyote huumbwa kwa amri yako. Uyasikilize kwa wema maombi yetu, na kwa rehema yako umlinde huyu mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu. Nayo jamii ya Wakristo wanaotawaliwa kwa amri yako wazidishiwe mastahili ya imani yao katika utawala wa huyo askofu mkuu, ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya wenye daraja za kanisa. Tumuombe pia askofu wetu Joseph Mlola, maaskofu wote, mapadre, mashemasi na wote wenye daraja za kanisa na jamii yote ya waamini. Tuombe, tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unautakasa na kuutawala mwili wote wa kanisa kwa Roho wako, utusikilize sisi tunaowaombea hao wenye daraja zote, ili kwa msaada wa neema yako wakutumikie kwa uaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya wanafunzi wa dini. Tuwaombe pia wanafunzi wetu wa dini. Mungu Bwana wetu awazibue masikio ya mioyo yao na kuwafungulia mlango wa huruma yako, nao wakishapata maondoleo ya dhambi zao zote kwa maji ya ubatizo wawemo ndani yake Kristu Bwana wetu. Tuombe, tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unaliongezea kanisa lako daima watoto wapya. Uwaongeze imani na akili wanafunzi wetu wa dini, nao wakisha kuzaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo waingizwe katika jamii ya watoto waliopokelewa nawe, ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya umoja wa Wakristo. Tuwaombe pia ndugu wote wanaomwamini Kristu, ili Mungu Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake moja na kuwalinda washikao ukweli. Tuombe. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unakusanya yaliyotawanyika na kulinda yaliyokusanywa. Upende kulitazama kundi la mwanao na hao ambao ubatizo mmoja umewatakasa waunganishwe na umoja wa imani na kifungo cha mapendo ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya Wayahudi. Tuwaombe pia Wayahudi ambao Bwana Mungu wetu alinena nao kwanza, awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuamini agano lake. Tuombe. Tupige magoti.
Ee Mungu wa milele, Mungu Mwenyezi wa milele, ulitoa ahadi zako kwa Ibrahimu na uzao wake. Usikilize kwa wema sala za kanisa lako, ili hilo taifa ulilojipatia kwanza lipate kufikia utimilifu wa ukombozi, ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya wale wasiomwamini Kristo. Tuwaombe pia wale wasiomwamini Kristo, waangazwe na nuru ya Roho Mtakatifu, wapate nao kufuata njia ya wokovu. Tuombe. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wapate ukweli wale wote wasiomkiri Kristo ambao wana moyo mnyofu. Nasi tuendelee kupendana daima na kujitahidi kufahamu zaidi fumbo la uzima wako. Nawe utufanye tuwe mashahidi kamili wa upendo wako hapa duniani, ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame. Kwa ajili ya wale wasiomwamini Mungu. Tuwaombe pia wale wasiomkiri Mungu, ili wanapotenda yaliyo mema kwa moyo mnyofu waweze kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe umewaumba watu wote wawe daima na hamu ya kukutafuta na wakukutapo watulie. Wote huona ishara za wema wako na ushahidi wa matendo mema yao wakuaminio katika taabu zozote. Tunakuomba hao wote uwajalie kukukiri wewe tu, Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya viongozi wa serikali. Tuwaombe pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu Bwana wetu aongoze akili na mioyo yao jinsi anavyotaka, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe, tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe uliye na uwezo juu ya mioyo ya watu na haki za mataifa. Watazame kwa wema hao viongozi wetu, utujalie amani, usitawi wa mataifa na uhuru wa dini popote duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame kwa ajili ya wenye taabu. Enyi ndugu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi aondoe upotofu wowote duniani, aondoe magonjwa, afukuze njaa, afungue magereza, afungue pingu, wasafiri awajalie usalama, wageni warejee kwao, wagonjwa wapone, wanaokufa waokoke. Tuombe, tupige magoti.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe mfariji wa wenye kusikitika na nguvu ya wenye kuteswa. Uyasikilize maombi ya wenye kukulilia katika taabu zao zote, ili wote wafurahi kuwa wamepata huruma yako katika shida zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusimame.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya ibada yetu ya Jumatano, Ijumaa Kuu, ni kuabudu na msalaba.